Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Ni siku nyingine tena tukingali katika mwendelezo wa darsa zetu za USUULUL-FIQH-HI, na leo bitaufiqihi subhanahu wa ta'ala, kwa muwafikisho wake Allah tabaraka wa ta'ala, tutasoma nususu laisat mujmala, zile nusus ambazo si mujmala.
Naam.
Na darsa iliyopita tulisoma almujmal walmubayyin, tuliona mujmal ni nini. Sasa sio kila nasu inayokuja ndani ya Qur'ani au katika sunna ya mtukufu wetu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikiwa inafanana na ijmal basi inakuwa ni mujmal.
Sallallahu alaihi wasallam. Sasa.
Kuna nyingine zinakuwa si mujmal. Kwa nini? Kwa sababu zinakuwa ni dhahiri na zinakuwa ni maarufu. Sasa leo tutasoma nususun laisat mujmala, nususi ambazo si mujmal. Tukianza na mfano wa kwanza, at-tahrimu al-mudhafu ila al-a'yan, ni uharamu ulioegemezwa kwenye vitu maalumu, au unaweza ukatafsiri ni uharamu ulioegemezwa kwenye dhati ya vitu maalum. Kaqaulihi ta'ala, kama tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu ndani ya Qur'ani aliposema hurrimat alaikum ummahatukum, mumeharamishiwa mama zenu.
Naam.
Kuna neno hapo halipo, mumeharamishiwa kitu gani? Mumeharamishiwa kuwaoa. Sasa kuondolewa hilo neno kuwaoa haliwezi likafanya nasu hii kuwa ni mujmal, kwa sababu neno kuwaoa ni dhahir na ni maarufu.
Naam.
Kwa tunarudi pale pale, ndiyo maana mtunzi wa kitabu akaliita somo hili nususu laisat mujmala, nususi ambazo si mujmala. Wa qauluhu ta'ala, na kauli yake nyingine Allah subhanahu wa ta'ala aliposema hurrimat alaikumul maita, mumeharamishiwa nyamafu. Tumeharamishiwa hiyo nyamafu kuifanya nini? Neno kula limeondoshwa hapo. Kuondoshwa kwa neno kula haimaanishi kwamba hii nasu inakuwa ni mujmal, kwa sababu neno kula ni maarufu, neno kula ni dhahiri.
Sasa.
Hurrimat alaikumul maita, mumeharamishiwa kula nyamafu. Kwa hiyo aya hizi mbili laisa bimujmal, sio mujmal, lidhuhurihi urfan, kwa kudhihiri kwake kuwa ni vitu vinavyojulikana. Fi nikahi fil awwal, katika kuwaoa hao kina mama katika aya ya kwanza, wa fil akli fi thani, na katika uharamu wa kula nyamafu katika aya ya pili.
Sasa.
Yaani fi nikahi fil awwali, katika uharamu wa kuwaoa kina mama zetu katika aya ya kwanza, wa fil akli fi thani, na katika uharamu wa kula nyamafu katika aya ya pili. Kwa hiyo neno kuoa na neno kula limeondoshwa. Kwa hiyo kuondoshwa kwa maneno haya hakufanyi aya hizi ziwe mujmal, kwa sababu ni vitu vinavyojulikana, viko dhahiri.
Sasa.
Sawa sawa, eh?
Sasa.
Tunakwenda katika mfano wa pili. Qauluhu ta'ala, ni tamko lake Allah tabaraka wa ta'ala Aliposema wamsahu biruusikum, nafuteni vichwa vyenu, laisa bimujmal, aya hii pia si mujmal, bal huwa dhahirun, bali aya hii iko wazi, fi mashi jamii raasi, katika kufuta kichwa kizima, lianna raasa, kwa kuwa neno arraasu ismu lilkulli la lilbadhi, ni jina la kitu kizima na si baadhi ya sehemu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Allah aliposema wamsahu biruusikum, nafuteni vichwa vyenu, aya hii si mujmal. Kwa nini? Kwa sababu ni maarufu, kinachoamrishwa hapa ni kufuta kichwa kizima, kwa sababu arraasu, neno raasu ismu lilkulli la lilbadhi, ni jina la kitu kizima na wala si baadhi ya sehemu.
Naam, naam.
Huo ni mfano wa pili. Mfano wa tatu, qauluhu sallallahu alayhi wasallam, ni tamko lake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema rufia an ummati alkhata'u wan-nisyan, umeondolewa umati wangu kukosea kwa bahati mbaya na kusahau. Yani Mtume anachokikusudia hapa, umati wangu wakifanya mambo kwa bahati mbaya hawaadhibiwi, wakifanya mambo kwa kusahau hawaadhibiwi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini kilichotamkwa hapa, rufia an ummati, wameondolewa umati wangu, alkhata'u, makosa ya bahati mbaya, wanisianu, na kusahau. Sasa hadithi hii laisa bimujmal, si mujmal, idhil muradu bihi, ambapo kinachokusudiwa kwa hadithi hiyo raf'ul muakhadha, ni kuondoshwa kwa adhabu, lianna dhata alkhata'i wan-nisyan, kwa kuwa dhati ya kosa na dhati ya lile jambo lilolifanya kwa kusahau, ghaira marfua, si vitu vyenye kuondoka.
Naam.
Ukishatenda kosa litakuwepo tu, ukifanya jambo kwa kusahau litakuwepo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ile dhati ya kosa, dhati ya lile ulilofanya kwa kusahau yenyewe inaendelea kuwepo. Kumbe kinachoondoshwa pale ni nini? Ni ile adhabu, kwa sababu ulifanya kwa bahati mbaya na ulifanya kwa kusahau. Sasa mtu asije akadhani kwamba hadithi hii ni mujmal kwa sababu Mtume katumia maneno hayo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa dhamanu almutlif khata au nisyana, na kulipa yule mtu aliyeharibu kitu cha mtu kwa bahati mbaya, au nisyanan au ameharibu kwa kusahau, ghairu marfu ijma, pia mambo hayo si yenye kuondoshwa kwa makubaliano ya wanawachuoni wote.
Sawa sawa.
Mambo hayo si yenye kufanya nini? Si yenye kuondoshwa. Umeharibu kitu kwa bahati mbaya utalipa, umeharibu kitu kwa kusahau utalipa.
Naam.
Haliwezi kuondoshwa hilo kosa eti mimi bana sikukusudia. Umeharibu kitu cha mtu utalipa, hata kama ni kwa bahati mbaya, labda mwenyewe asamehe.
Sawa sawa.
Au umeharibu kitu cha mtu kwa kusahau utalipa, labda mwenyewe aseme bana, kwa kuwa hukusudia basi nimekusamehe. Kwa hiyo ndio maana akasema wa dhamanul mutlifi khata'a, na kulipa yule aliyeharibu kitu cha mtu kwa bahati mbaya au nisyanan au kwa kusahau, ghairu marfu, jambo hilo si lenye kuondoshwa ijma'an, kwa makubaliano ya wanawachuoni wote.
Sawa.
Kinachoondoshwa pale ni adhabu, kwa kuwa umeharibu kwa bahati mbaya au umeharibu kwa kusahau, basi adhabu Mungu atakuondolea wewe. Anakuondolea kwa nini? Kwa sababu rufia an ummati alkhata'u wan-nisyan, falam yabqa illa raf'u almuakhadha, basi kunakuwa hakujabakia katika hilo isipokuwa ni yale mapatilizo ndiyo yanayoondoshwa. Falam yabqa, basi kunakuwa hakukujabakia jambo jingine lolote illa rafu almuakhadha, isipokuwa kuondoshwa kwa adhabu.
Sawa sawa.
Kinachoondoshwa shekhe ni nini?
Ni adhabu.
Ni adhabu. Hiyo imekaa maarufu shekhe, Huwezi ukaita ni mujmal kwa sababu iko dhahiri na iko maarufu.
Sawa sawa.
Mfano wa nne, qauluhu sallallahu alayhi wasallam, tamko lake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema la salata illa bitahur, hakuna sala ila kwa tahara.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na akasema la nikaha illa biwaliyi, hakuna ndoa ila kwa kuweko walii.
Sawa sawa.
Akasema tena la siyama liman lam yubayyiti siyama min al-laili, hana funga yule ambaye hakukeshanania kuanzia usiku. Wanahau dhalika, na mfano wa hayo. Laisa bimujmal, matamshi yote hayo si mujmal. Lianna almurada, kwa kuwa kinachokusudiwa hapo nafyu sihati wal i'tidadi shar'a, ni kanusho la kusihi na kuhesabika kisheria.
Sawa.
Yani mambo hayo yanakuwa hayaswihi wala hayahesabiki kisheria, ndio kinachokusudiwa hapo.
Kisheria.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema la salatan illa bitahur, hakuna swala ila kwa tahara, yani hakuna kuswihi kwa swala wala kuhesabika kwa swala kisheria mpaka mtu awe na udhu, ndio kinachokusudiwa.
Sallallahu alaihi wasallam. Sawa sawa.
Aliposema la nikaha illa biwali, hakuna ndoa isipokuwa kwa wali, yani ndoa haiswihi wala haihesabiki kisheria isipokuwa wali atoe idhini. La siyama liman lam yubayyit siyama min al-layli, hanafunga yoyote ambaye hakukesha na nia kuanzia usiku. Kinachokusudiwa hapa kuto kuswihi kwa saumu na kuto kuhesabika kwa saumu kisheria.
Sawa sawa.
Kwa vile vile hadithi hizo laisat bimujmala, sio mujmala. Mfano wa tano, qauluhu sallallahu alayhi wasallam, ni tamko lake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema la amalu illa biniya, hakuna amali ila kwa nia.
Sallallahu alaihi wasallam.
Laisa bimujmal, kadhalika hadithi hii sio mujmal. Lianna al-amala, kwa kuwa neno al-amalu, neno hili in kana ibadatun, ikiwa litatumika kwa maana ya ibada, falmuradu fihi, basi kinachokusudiwa ndani yake as-sihhatu wal-i'tidadu shar'an, ni kukanushika kwa kuswihi na kuhesabika kisheria.
Naam.
Yani ni kanusho la kuswihi na kuhesabika kisheria. Kama hadithi ya Mtume itahesabika pale la amalu illa binia, hakuna amali ila kwa nia. Ikawa hili neno amalu hapo alilotamka Mtume sallam likawa linakusudiwa ibada, basi kinachokusudiwa ndani yake ni kanusho la kuswihi na kuhesabika kwa hiyo amali kisheria.
Sawa
Yani hiyo amali haitoswihi na wala haitohesabika kisheria madhali haikuingiliwa na nia.
sawa. Sawa.
Tuko pamoja eh?
Tuko pamoja Sheikh.
Haya. Wa in kana muamala, na ikiwa kusudio la Mtume la amalu illa binia, hakuna amali ila kwa nia, ikiwa kusudio la Mtume ni katika matendeano ya kazi, fahuwa yasihu wa yu'taddu bihi duna niyati ijmaa, basi amali hiyo itaswihi na itahesabiwa bila nia, na hii ni kwa makubaliano ya wanawachuoni wote.
Naam.
Muamala ni kama vile mtu unauza, unanunua, unavua, unaendesha, si ni amali pia na yenyewe hiyo.
Sawa sawa.
Sasa hiyo unaambiwa inaswihi na inahesabiwa bila hata nia.
Sawa sawa.
Sawa eh?
Sawa sawa.
Wanafyu fihi yunsabu ala intifai ajri, na kanusho lililoko ndani yake katika kauli ya Mtume la amalu illa binia, la amalu, na kanusho lililoko ndani yake yunsabu ala intifai ajri, litasimamishwa juu ya kukanushika thawabu. Hutopata thawabu tu. Sawa bana, umevua pasina kunuia, umeendesha pasina kunuia, umeuza pasina kunuia, hiyo ni muamala.
Sawa sawa.
Sawa, kazi yako hiyo itahesabiwa na itaswihi, lakini kwa sababu hukunuia hutopata nini? Hutopata thawabu, kwa sababu tunaambiwa fa innawa bilmubahi thawaba yuthibu, ikiwa mtu atanuia thawabu kwa kufanya jambo la halali atapata thawabu madhali amenuia, lakini kama hakunuia lile jambo litaswihi, lile jambo la mubaha litaswihi na litahesabika kisheria, lakini atakuwa anakosa nini? Anakosa thawabu. Ndio maana akasema wa in kana muamala, na ikiwa neno amal litakusudiwa kwa matendeano ya kazi ikawa si ibada, fahuwa yasihu wa yu'taddu bihi duna niyya, basi amali hiyo itaswihi na itahesabika bila nia, ijmaa, kwa makubaliano ya wanawachuoni wote. Wanafyu fihi, na kanusho lililoko ndani yake, la amalu, kanusho lililoko ndani yake, yunsabu ala intifai ajri, litasimamishwa juu ya kukanushika thawabu. Faman radda al-amanata wal maghsuba mathalan, basi yoyote atakayerejesha amana na kitu kilichonyang'anywa, kwa mfano, yani aliwekeshwa amana ya watu au kanyang'anya kitu, sasa akaamua kurejesha ile amana au kurejesha kile kitu alichokinyang'anya, mathalan, kwa mfano, la yuridu wajha Allah, akafanya hivyo lakini ikawa hakusudii radhi za Allah, labda pengine katishwa, tutapelekwa mahakamani wewe, utafungwa wewe. Sasa ikawa kaingiwa hofu ya mahakama na kufungwa, lakini hakusudii radhi za Allah, akarejesha ile amana au kile kilichonyang'anywa. Fa innal mutalabata tasqutu anhu, hakika kile kinachohitajiwa kwake kitaporomoka kutokana na yeye, yani masulia yataporomoka, hatodaiwa tena kurejesha hiyo amana au kile alichokinyang'anya, masulia yataporomoka kwake yeye. Wayasihu fi'luhu, na lile tendo lake litaswihi, wayutaddu bihi, na litahesabiwa. Walakin la ajra lahu, lakini atakuwa hana malipo. Kwa nini? Kwa sababu karudisha tu kwa kuogopa jela au kuogopa kufungwa, lakini kurejesha kwake hakuwa akikusudia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Masulia yataporomoka na tendo lake litaswihi na litahesabika, lakini hatolipo thawabu. Wakadhalika jamiu taruki, na hivyo hivyo akifanya vitu vyote ambavyo vinatakiwa kuachwa, yeye akaacha tu, lakini si kwa kutafuta radhi za Allah, kaacha tu kwa sababu hana pesa, hawezi kulewa, mimi sina hela ya kulewa, kwa hiyo anaamua kuacha, lakini kama angelikuwa na pesa zile angeendelea kulewa. Sawa bana, hatoandikiwa dhambi za kulewa, lakini hatopata thawabu kwa sababu kuacha kwake si kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na mengine mfano haya, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tusamehe madhambi yetu na atujalie taufiki, kwani yeye ndio waliyo taufiki. Tutakomea hapa na kesho inshallah tutaendelea Al-Mubayyin, somo linalofuata Al-Mubayyin. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.